Watching Darasa Online.
Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Darasa Online, hususan mwanafunzi wa kidato cha sita, na kukaribisha katika kipindi hiki mahususi kiitwacho Darasa Mtandao. Ni kipindi maalum kwa ajili ya kukusaidia mwanafunzi na mwingine ambaye anapenda kujifunza mada zetu kwa masomo mbalimbali, lakini kwa somo hili la Kiswahili ili kuweza kuchota maarifa na ujuzi mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yetu ya kitaifa na mitihani mingineyo. Kwa majina naitwa Mwalimu Kayaga Ntengo, ni mwalimu wa shule ya sekondari Ahmes iliyoko Bagamoyo. Ninakukaribisha mahususi katika kipindi chetu cha somo la Kiswahili 2.
You are watching Darasa Online.
Mada kuu ambayo inatuongoza katika kipindi hiki ni mada inayoitwa fasihi kwa ujumla. Lakini katika mada hii ndogo tunayo, pamoja na mada hii kuu, tunayo mada ndogo ambayo kimsingi inaitwa maendeleo ya fasihi, kwa kujikita zaidi katika dhima za mhakiki wa kazi ya kifasihi au wa kazi za kifasihi. Hapa ndipo tunapoangazia hasa wazo letu la msingi kuhusiana na mada hii ya leo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mwisho wa kipindi hiki unaweza kujichotea maarifa na ujuzi hususan katika kubaini kwanza mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuzingatiwa ikiwa tunazungumzia swala zima la mhakiki katika jamii. Ni mambo gani ya muhimu ambayo yanamhusu mhusika ambaye anaitwa mhakiki? Huyu mtu ni maalum kiasi gani katika jamii yetu? Alafu jambo la pili tutajifunza pia kwamba je, kuna umuhimu wa kuwa na mhakiki katika jamii? Kwa sababu ipo mitazamo ambayo itabainishwa katika kipindi hiki ya kwamba mhusika huyu, yani mhakiki, ni muhimu au si muhimu katika jamii. Lakini mwisho, kwa kawaida ya kipindi hiki cha Darasa Mtandao, ni vizuri tujifunze pia mbinu za kujibu maswali. Tukumbuke pia kwamba hiki ni kipindi ambacho kinakusaidia mwanafunzi wa kidato cha sita kujibu maswali hususan yanayotokana na mada sumbufu. Kwa hiyo mada hii tuliyoichagua ni mojawapo ya mada ambazo wanafunzi wengine huwa hawafaulu vizuri, lakini tunapoziweka katika maelezo haya basi zinakuwa ni rahisi kuweza kujibika vizuri katika mitihani ya aina tofauti. Ni wazi basi kwamba mwisho wa kipindi hiki tutakupatia fursa ya kujibu maswali kwa kuona mbinu muhimu ambazo zinafaa katika kujibu maswali hayo. Sasa tuelekeze mawazo yetu moja kwa moja kwenye utangulizi, ambapo tunajifunza ni nini cha kufanya katika swala zima la utangulizi. Katika utangulizi tujifunze kwamba swala zima la mbinu za mhakiki limejikita kwanza kwa kuelewa maana ya mhakiki. Tuijue kwanza maana ya mhakiki. Mhakiki ni nani? Mhakiki ni mtu ambaye anajihusisha katika kuchambua na kufafanua au kutoa maelezo ya Fani na maudhui ya kazi ya fasihi. Hivi ndivyo tunavyoweza kuelewa dhana nzima ya nini kieleweke kuhusiana na mhakiki. Tunaweza tukachukua hii ni dhana ya jumla. Unaweza ukawa na maneno mengine ya kuelezea dhana hii, lakini mhakiki kimsingi si mhariri. Si mhariri kwa sababu mhariri yeye anajishughulisha na kupitia yale maandishi yalivyoandikwa, kama yameandikwa kwa tahajia nzuri au mbaya, anarekebisha. Huyu anachambua na ana uwezo wa kuelezea uzuri au ubaya au kasoro zilizopo katika kazi ya fasihi moja kwa moja na kuzitolea maelezo katika taarifa yake inayoitwa tahakiki. Kwa hiyo huyu ni mtu maalum katika jamii, ingawa wengine kama tutakavyoona hivi punde hawajatoa umuhimu wa kuwepo kwa mtu huyu, lakini ni vizuri tumzungumzie katika nafasi yake na kazi zake zote anazozifanya za jumla tuzijue pia. Kwa hiyo katika jamii swala la uhakiki si swala geni, lakini kwa kutambua hilo, labda tuangalie makundi ambayo yanajihusisha na uhakiki moja kwa moja. Makundi hayo kwanza ni msanii mwenyewe. Msanii mwenyewe. Halafu kundi la pili ni mhakiki. Huyu ni mtaalamu aliyebobea katika kazi ya kuchambua maandishi au kazi za kifasihi, aliyebobea. Tutaangalia pia sifa zake na ndiye tutakayemzungumzia kwa kina. Halafu namba tatu ni hadhira. Tusisahau kwamba hadhira nayo ina nafasi ya kuwa mhakiki, kwa kuwa hususan kazi za fasihi simulizi mara nyingi tunategemea kunakuwa na maazimio yanayofanywa na hadhira, na mwisho wa siku hadhira ndio inaamua kwamba nani ameshinda. Lakini pia nikukumbushe katika baadhi ya mashindano ya ngoma za jadi, wanapokuwa wameangalia watu wengi kikundi fulani wamekiangalia, yawezekana ikatumika hadhira hiyo kwa wingi wake kuonesha kuwa msanii huyu amefaulu zaidi ya msanii mwingine kwa kuwa kazi yake ina ubora zaidi kuliko msanii mwingine. Kama kunakuwa na mashindano, basi swala la uhakiki hapo linakuwepo. Kwa hiyo hadhira nayo ina nafasi. Hata wasikilizaji wa kawaida nao wanaweza kusema ndio, tunaamini, tunaelewa, tunaeleweka, kinaeleweka. Jambo fulani ambalo msanii anaambiwa na hadhira moja kwa moja linakuwa ni la kiuhakiki. Kwa hiyo baada ya kupitia maeneo haya tunajiridhisha wazi kwamba mhakiki tunayemzungumzia ni mtu ambaye si sawa na msanii tu au hadhira, bali ni mtu ambaye ana utaalamu au ni mtu maalum katika jamii. Lakini kama nilivyosema awali, tuangalie mitazamo ya wataalamu kuhusu uwepo au kutokuwepo uwepo wa mhakiki au nafasi ya mhakiki katika jamii. Wapo watu ambao wanasema kuwa mhakiki si muhimu, na wengine wanadai kwa mtazamo wa pili kwamba mhakiki ni muhimu. Kwa hiyo hapa tuwaangalie wa makundi hayo mawili tuone wanadai nini au wanaeleza nini. Tuanze kwanza basi kwa kuangalia mtazamo wa kwanza unaodai kuwa mhakiki si muhimu katika kazi ya fasihi. Hii inamaanisha kwamba mhakiki si muhimu kwa sababu msanii anatosha kukamilisha kazi yake na Kwa hadhira ili iweze kusomwa au kusikilizwa. Kwa hiyo msimamo huu au mtazamo huu umetolewa zaidi na mtu mmoja ambaye tutamtaja hapa kwa mfano tu, ni John Mbele katika kazi yake 1993. Yeye anaeleza kwamba ni kama vile kumuona mhakiki kuwa ni mnyonyaji wa kazi ya msanii asilia, na kwamba msanii asilia anatosha kukamilisha yote hayo. Sasa maelezo haya yanaonyesha kwamba msanii anatosha, hakuna haja ya mhakiki. Lakini tukiangalia undani huo, basi wahakiki waliopo waliokwisha andika tahakiki mbalimbali kama tunavyowafahamu watapata malalamiko, na kwa tamko hilo basi ni kwamba kutakuwa na mvutano, na ndio maana tunaieleza hii dhana kwa uwazi kwamba huo ni mtazamo mmoja wapo. Kwa wale wanaodai hivyo kama John Mbele, ni kwamba wametoa maoni yao, hatuwezi kuyazuia kwamba yasitoke. Kwa hiyo mawazo hayo yameeleza hivyo, lakini tutakapokuwa tukijadili nafasi ya mhakiki, nadhani tutaweza kuwaona watu kama hawa wana uwezo wa uzito kiasi gani katika hoja zao. Tuende kwenye mtazamo wa pili ambao unasema mhakiki ni kiungo muhimu hususan kati ya msanii na jamii au hadhira. Kwa hiyo hawa wanatetea uwepo wa mhakiki katika jamii, lakini pia wanaonesha kuwa ni muhimu kuwa na mhakiki katika jamii. Hawa si wengine zaidi ya kuwataja kwa uchache. Mfano wake ni Mbunda Msokile katika vitabu vyake, kwa mfano kile cha mwaka 1993 cha fasihi, ameeleza wazi kwamba fasihi ni muhimu katika jamii. Na kingine ni cha Abdalla Mazigwa. Mwingine licha ya Mbunda Msokile ni Samuel Mazigwa. Yeye aliandika kitabu chake mwaka 1991 na alibainisha wazi kwamba mhakiki ni muhimu katika jamii yoyote ile, na kwamba jamii ikimkosa mhakiki itakuwa na hasara. Na katika kitabu chake amebainisha hata dhima za mhakiki kuonesha umuhimu wa kila tunapokuwa na swala hili la mhakiki katika jamii. Kwa hiyo mitazamo hii miwili tunaweza kuiona kuwa inakinzana, lakini ni muhimu kuchukua ule ambao una maelezo ya kina na ya kutosha. Na mathalan kwetu hapa sisi, dhana ya mhakiki si muhimu haina mashiko kama ukilinganisha na mhakiki ni kiungo, kwa sababu watu hawa wameweza kuonesha hata sifa bainifu za mhakiki, kuonesha kwamba huyu mtu yupo na ana nafasi yake katika jamii. Tunazo sifa maalum zinazomlinda au zinazomweka mhakiki kuwa hapo alipo katika kazi yake. Sifa mojawapo ni kwanza, awe amebobea au anauelewa wa nadharia za fasihi. Sifa ya pili kwa kutaja tu ni sifa ambayo inaonyesha kuwa ni mtu ambaye anapaswa kuwa na uzoefu wa kusoma kazi za watu wengine mara kwa mara, watu wengine mara nyingi. Asisome mara moja tu kazi moja alafu akasema mimi nimeshahakiki hiyo kazi inatosha. Lakini pia mhakiki anapaswa kuwa mkweli, mkweli na hana upendeleo, hana upendeleo. Kama jambo analolisema lina upungufu au mapungufu kwa msanii au kwa mtu yeyote mwingine au kwa jamii, ni vizuri swala hilo libainike wazi kwake yeye, awe mkweli na asiwe na upendeleo. Kwa akipendelea jamii fulani atashindwa kutoa ukweli au kueleza ukweli, au akimpendelea msanii fulani atashindwa kuelezea ukweli. Na pia hii ni pamoja na kutofungamana na matabaka. Asiwe na matabaka, hana matabaka. Asioneshe tu kwamba yeye ni mtetezi wa tabaka hilo basi anaelezea kile kizuri chote cha tabaka analolipenda. La hasha. Ni vizuri awe mkweli katika kutoa maelezo ya kina kuhusu kazi ya fasihi na jinsi ilivyo katika tabaka husika. Lakini pia mhakiki anapaswa kuwa na weledi au awe na ujuzi au uelewa wa jamii iliyotungiwa kazi ya fasihi. Kwa hiyo hili ni swala la msingi sana kwamba ni vizuri aijue jamii ambayo imetungiwa kazi ya fasihi hiyo, na kama imetungiwa kazi ya fasihi kwa maana ya kuwaelekea Watanzania, awajue Watanzania vizuri. Isiwe mtu hajawahi kukaa hata nchini Tanzania halafu anasema yeye ni mhakiki, kisha kile kinachoelezewa kwenye misingi na tamaduni za Kitanzania hakijui. Itakuwa ngumu kwa yeye kuwa na kazi nzuri ya uhakiki. Lakini pia aifahamu lugha, afahamu lugha iliyotumika katika kazi ya fasihi. Hili ni swala la msingi sana. Ni kwamba mara nyingi tunapofikiria kwamba huyu awe mhakiki bora, ni vizuri yule mhakiki aifahamu vizuri lugha ya fasihi ya kazi ya fasihi iliyotungiwa. Hii ni kwamba atakuwa na uwezo wa kuteua hata mitindo, kuangalia hata mitindo iliyotumika katika kazi ya fasihi na kuieleza vizuri ili kusudi ifanikishe kufikisha ujumbe wa hadhira inayokusudiwa. Kwa hiyo pia tunategemea kwamba mhakiki wa kazi za kifasihi anapaswa kusoma tahakiki za watu wengine au za wahakiki wengine. Hii itamjengea yeye maarifa na ujuzi wa kuhakiki vizuri zaidi mara kwa mara, na kazi yake itakuwa inaboreshwa kila anapoandika tahakiki moja hadi nyingine baada ya kusoma tahakiki za watu wengine. Kwa jinsi hiyo ni wazi kwamba sifa hizi ndizo zinamweka mhakiki asimamie vizuri kazi yake, lakini pia zinamweka huru kufanya lile jambo ambalo anataka kulifanya alifanye kwa weledi, kwa sababu utaalamu wake unapimwa hususan katika mambo haya. Hatuna sehemu nzuri nyingine ambayo tunaweza tukamwendea mhakiki tukasema hivi, huyu ni mhakiki kweli, au hapa tuna mhakiki au hatuna. Kwa hiyo kumpata mhakiki katika jamii si kazi ndogo, lakini si kazi kubwa ikiwa tu tutazingatia vigezo hivi ya kwamba tunao wahakiki katika jamii yetu. Tumefanikiwa kuwa na maendeleo ya hatua ya juu sana ya kazi ya fasihi kwa sasa, na ndipo ambapo pia tumeweza kuzalisha wahakiki wengi wengi sana, hususan pale idara ya Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na idara za vyuo vingine vinavyofundisha lugha ya Kiswahili na fasihi. Tumepata wahakiki watu mbalimbali, walimu wameandika kazi na tahakiki nyingi wameandika pia, lakini kwa kufuata misingi hiyo hiyo. Hii inawasaidia watu kuwa na umakini wa kuelewa kwamba nafasi ya mhakiki katika jamii sasa haiepukiki. Kwa hiyo maelezo haya nimeyatoa ili kusudi tuamini kwamba mtazamo wa pili kuhusiana na dhana ya mhakiki kuwepo katika jamii na kuwa ana dhima mahususi ipo dhidi ya ile ya kwanza ya kusema mhakiki si muhimu katika jamii kwa sababu msanii asilia anatosha. Kwa hiyo tuone pia kwamba swala hili la kuisimamisha dhana ya mhakiki kuwepo katika jamii linathibitika zaidi tunapokuwa tunashughulikia dhima za mhakiki. Ni kazi zipi ambazo anazo mhakiki anapokuwa katika kazi yake ya kuhakiki fani na maudhui ya kazi ya fasihi. Sasa tugeukie kuziangalia kazi za fasihi za mhakiki katika kazi ya fasihi yoyote anayoishughulikia, kwa maana ya kuandika tahakiki au kufanya tahakiki. Tunaangalia mambo yafuatayo.
You are watching Darasa Online.
Dhima ya mhakiki au dhima za mhakiki. Ya kwanza ni dhima inayohusiana na kutoa taarifa, kutoa fundisho au maelekezo kwa msanii wa kazi ya fasihi. Na hii anaitoa kuhusiana na ubora au udhaifu au vyote wa kazi husika ya fasihi. Hili ni swala la msingi sana tunapoangalia nafasi yake. Huyu ndimo tunaposema kwamba mhakiki ni mwalimu wa msanii. Ni mwalimu kwa sababu anamuelekeza, anamfundisha kwamba hiki kipengele hakipaswi kuwepo sasa hivi katika kazi ya fasihi hii. Hata kama atatunga kazi ya fasihi nyingine au jamii inapokuwa inasoma hiyo kazi, basi kutakuwa na maelekezo ambayo msanii atakuwa ameyafanya. Lakini pia labda kama tukidokeza hapa, tukumbuke pia kuna baadhi ya kazi za fasihi huandikwa kwa juzuu au matoleo. Toleo la kwanza, toleo la pili, kama ni fasihi andishi. Fasihi simulizi ndio rahisi zaidi kwa sababu inafanyiwa tu marekebisho ya papo kwa papo au marekebisho ya kawaida kutokana na maoni ya mhakiki. Kwa hiyo ili fasihi iweze kufanyiwa marekebisho, wakati mwingine inatokana na maelekezo ambayo mhakiki anakuwa ameyatoa. Sasa tukija upande wa pili, yani dhima ya pili ya mhakiki ni kuelimisha jamii kuhusu ujumbe wa msanii. Ujumbe wa msanii. Wakati mwingine ujumbe unaweza usiwe rahisi kueleweka au kuelezeka, lakini kazi ya mhakiki ni kuueleza vizuri kwa kina, kwa vipengele, ule ujumbe ambao au dhamira ambazo zitakuwa zimesisitizwa na msanii katika kazi yake ya fasihi. Kwa hiyo kama kazi ya fasihi inasisitiza jambo fulani ambalo hadhira haijaliona, kazi ya mhakiki ni kuibua wazo hilo na kuliweka wazi bayana ili liweze kuonekana vizuri kwa hadhira. Kwa hiyo hii ni kazi muhimu sana kwa ujumla wa kazi zile za mhakiki wa kazi za kifasihi. Ya tatu ni kutoa ufafanuzi kuhusu vipengele muhimu vya fani na maudhui. Katika kazi ya fasihi tunafahamu kwamba tuna sehemu hizi mbili, yaani fani na maudhui. Lakini kwa ujumla wake ni wazi kwamba fani ina vipengele vingi na maudhui pia yana vipengele vingi. Lakini kazi ya fasihi ikiwa ni kwa mfano hadithi, haiwezi kubainisha hivi vipengele wazi. Kazi ya mhakiki sasa ni kuhakikisha kuwa anaieleza vizuri fani iliyopo katika kazi hiyo ya fasihi kwa vipengele vyake kama vya muundo, mtindo, wahusika, mandhari na kadhalika, au matumizi ya lugha, na kuvihusisha na kazi hiyo na kuvihusisha na maudhui. Kwa hiyo kama akivihusisha na maudhui, ni wazi kwamba swala zima la mfungamano wa vipengele vya fani na maudhui katika kazi hiyo ya fasihi litakuwa limeeleweka vizuri sana kupitia uchambuzi huu unaofanywa na mhakiki katika kazi husika ya fasihi. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine ambayo mhakiki tukimkosa katika jamii yetu au jamii nyinginezo, tutakuwa tumepata hasara kubwa au kutakuwa na hasara katika kazi nzima ya au wigo mzima wa au fani nzima tuseme ya kazi ya fasihi. Na dhima ya nne kwa kutaja ni kuweka, tutumie maneno rahisi, kuwekwa kama daraja au kiungo cha msanii na hadhira. Ingawa inafanana kidogo na hoja tulizozitoa mwanzo, lakini hii ni azma muhimu ieleweke kuwa ni dhima ya mhakiki kuhakikisha kwamba mhakiki ana kazi ya kuliweka swala wazi kwa hadhira jinsi lilivyotoka kwa msanii. Kwa hiyo hapa tunazungumzia swala la msanii na hadhira wanaelewana, lakini kupitia msaada wa mhakiki. Na mhakiki akiwa bayana akaeleza vizuri kila jambo ambalo lilikuwa halijafumbuliwa vizuri na msanii na hadhira ikalipata vizuri, itashangilia, itafurahi. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumeona kwamba mhakiki anaonekana ni kiungo muhimu cha kati ya msanii wa kazi ya fasihi na hadhira yake, kwa kuwa hawa watu, yani hadhira, wanaposoma tu zile tahakiki wanakuwa na uelewa mzuri wa kufuatilia kwa kina kazi za kifasihi zilizotungwa na msanii huyo na kuzipata vizuri ujumbe wake. Kwa hiyo hili ni swala muhimu ambalo tunaliona pia likijitokeza katika kazi nzima ya mhakiki katika jamii. Kazi nyingine au dhima nyingine ya mhakiki katika jamii ni kuendeleza au kuelezea falsafa ya msanii na hadhira au jamii kwa ujumla. Falsafa ni imani au uelewa alionao mtunzi wa kazi ya fasihi. Ni vizuri sana tukaliona hili katika tahakiki zetu, tukiwa kama ni wahakiki. Tumehakiki kazi ya fasihi, na kipengele cha kuangalia falsafa ya msanii ni kipengele muhimu sana, kwa kuwa ndipo ambapo tutaweza kuelewa kwamba mwandishi au msanii anaelewa nini kuhusiana na kazi ya fasihi aliyoitunga. Je, falsafa yake inapingana kwa kiasi fulani na ya jamii? Kwa hiyo kazi hiyo anayo mhakiki wa kazi ya fasihi. Lakini pia kazi nyingine ambayo anayo huyu mhakiki katika jamii ni kazi inayohusiana na kukuza fikra za usomaji na ufuatiliaji wa kazi ya kifasihi kwa hadhira. Kukuza fikra au ari za usomaji na ufuatiliaji wa kazi za fasihi kwa hadhira. Hapa tunazungumzia swala la zaidi kama vile hamasa au kutiwa moyo hawa watu ambao wanafuatilia kwa kina au kwa karibu kazi za fasihi. Wakiwa wamesaidiwa na wahakiki au mhakiki, ni rahisi kwamba wana uwezo wa kuwa karibu zaidi na kazi za kifasihi ikiwa watakuwa na wao wanafuatilia kwa karibu kwamba nini kimesemwa na msanii, na anayewapatia hamasa hiyo ni huyu mhakiki, kwa kuwa anawapa vionjo muhimu vya kuvutia au vya kuvutiwa, na mtu anavutiwa na kazi hiyo kupitia tahakiki ya mhakiki yoyote ambaye atakuwa ameitoa. Kwa hiyo tunazo kazi nyingi ambazo mhakiki wa kazi ya fasihi huzifanya katika jamii, lakini kwa hizi chache tulizozitaja tuone kuwa ni muhimu kutambua basi kwamba mhakiki katika jamii na hususan katika fani ya fasihi hawezi kuepukika. Kwa nini? Kwa sababu tayari tumeona nafasi yake na dhima zake na sifa zake hapo awali. Ni kuonesha tu kwamba tunaye mtu muhimu na ni lazima atumike ili kuleta maendeleo ya fasihi kwa ujumla katika jamii yoyote ile inayopenda maendeleo ya fasihi kuonekana yanaenda juu. Kwa hiyo hili ndio wazo la msingi ambalo tunalifikiria kwamba tuliwasilishe kwenu katika kipindi hiki cha Darasa Mtandao, kwamba ni vizuri wale wanaosema kuwa fasihi haihitaji mhakiki waache tu wao kubaki na maeneo hayo, kwa kuwa pengine wana maslahi yao binafsi au wana maslahi mengine. Kwa hiyo ni kundi ambalo haliwezi likapingwa na kuzuiwa moja kwa moja. Uhuru wa kutoa mawazo huo upo, lakini kundi la pili nalo lina nafasi yake ya kusikilizwa. Kwa hiyo haya makundi, kwa mtu ambaye anasoma vizuri kufuatilia lipi lina nafasi na mashiko, nadhani kama tulivyokubaliana kwa mujibu wa maelezo ya kipindi hiki kuwa nafasi ya kundi la pili la kusema mhakiki ni muhimu ndilo linalobaki kuwa swala la msingi, na katika maamuzi yetu ni kwamba mhakiki ana nafasi yake katika jamii. Na kwa fursa hii napenda nikukaribishe katika maswali machache na mbinu za kujibu maswali hayo ili tuondokane na ugumu wa kuikabili mada hii Kadiri ambavyo inatakiwa kukabiliwa, hususani kwa wewe mwanafunzi unayejiandaa na mitihani ya kitaifa na mitihani mingineyo. Karibu sasa kwenye maswali.
You are watching Darasa Online.
Swali letu la kwanza kuhusiana na mfano wa maswali tulionayo ni swali hili. Lina maelezo kuwa kwa kutumia hoja nne zenye mifano, eleza umuhimu wa mhakiki wa kazi za kifasihi katika jamii yako. Kwa hiyo ni swali ambalo linachota mazingira ya kazini kwako au maisha ya jamii yako, uweze kutolea mifano huko, na nadhani liko katika uwanja ambao si mgumu kwako. Pia unganisha mawazo ya swali hili na kile tulichoelekeza au tulichojadili hivi punde katika kipindi hiki cha Darasa Mtandao. Kwa utangulizi tu, swali hili linamtaka mwanafunzi au anayejibu swali aweze kutumia hoja nne na mifano kueleza umuhimu wa mhakiki wa kazi za kifasihi katika jamii. Hapa hatuna maana ya dhima dhima dhima, lakini umuhimu huo uonekane kwa jinsi ambavyo mhakiki anapaswa kuonesha nafasi yake katika jamii yako, lakini pia usisahau mifano, lakini pia ni vizuri kukumbuka nafasi yake huku unazungumzia au unajiuliza swali, je, kama hayupo mhakiki katika jamii, je, kuna hasara yoyote? Kwa hiyo mtazamo wako katika kujibu swali hili utatoa nafasi nzuri kwa mhakiki kuweza kujibiwa vizuri hoja zake. Ya kwanza, kama nilivyoeleza maana ya mhakiki katika utangulizi wa kazi za kifasihi, na kazi anayoifanya ni uchambuzi wa kutolea maelezo ya ufafanuzi kuhusu fani na maudhui ya kazi ya fasihi. Lakini katika jamii yako uweze kutaja, je, wahakiki wapo? Kumbuka makundi tuliyoyabainisha, yaani wasanii, msanii ni mhakiki. Katika nafasi yake msanii naye ni mhakiki. Halafu mhakiki mwenyewe, mtu ambaye hajishughulishi na utunzi moja kwa moja, lakini anajishughulisha na kupitia kazi za fasihi na kuzitolea tahakiki, huyu naye ni mhakiki. Lakini usisahau hadhira nayo. Kwa hiyo katika makundi hayo, ukimaliza utangulizi wako utarudi sasa kwenye kiini. Tumeambiwa utumie hoja nne zenye mifano, na hoja ya kwanza ya kuonesha umuhimu wa mhakiki ni ile ile ambayo tuliona kwamba mhakiki ana umuhimu wa kuonesha uhusiano wa moja kwa moja baina ya msanii na hadhira, yaani anaunganisha. Hapa tunamaanisha kuwa mhakiki ni kiungo, na kama ni kiungo basi anaunganisha msanii, anaunganishwa na hadhira yake. Katika kazi za fasihi andishi kwa mfano, msanii na hadhira hawaonani. Anayewaunganisha ili waweze kupata mawazo ya pamoja ni mhakiki. Kwa hiyo akiandika tahakiki zake kuhusu kazi ya fasihi na zikasomwa na jamii, basi ni wazi kwamba kazi ya fasihi inaweza kubainika kuwa sasa inaeleweka vizuri kwa hadhira iliyopo. Kwa hiyo tueleze wazi kwamba tunapompata mhakiki awe kiungo, tunakuwa tumepata umuhimu wake katika jamii yetu. Na mfano ni kazi za fasihi simulizi na fasihi andishi, hususan fasihi andishi zilizohakikiwa na wataalamu mbalimbali, walimu katika madarasa. Unaruhusiwa kumtaja hata mwalimu wako kama alihakiki kazi fulani, labda ya kitabu cha au riwaya ya watoto wa mama ntilie, kama alihakiki. Kwa hiyo unamtaja kuwa alikuwa kiungo baina ya watu waliosoma kitabu hicho na pia msanii mwenyewe. Kwa hiyo hili ni swala liko wazi. Ingia kwenye hoja ya pili ambayo inahusisha kwamba Mhakiki ana azma au ana umuhimu wa kukuza fikra za usomaji na ufuatiliaji wa kazi za fasihi kwa hadhira. Yeye hutoa hamasa, anahamasisha hadhira iweze kuitikia vyema kazi ya fasihi. Hiyo hoja nimeielezea punde katika kipindi hiki. Kwa hiyo tolea mifano ya wahakiki ambao unawafahamu hata kwa majina na walifanya tahakiki za kitabu gani au kazi gani ya fasihi ilihakikiwa. Utakuwa umefanikiwa sana katika kufanya hivyo. Nenda hivyo hivyo kwa hoja ya pili, ya tatu na ya nne. Mfano hoja ya nne tumia hata kueleza vipengele vya fani na maudhui kwamba vinaelezwaje. Ni vile vipengele vya fani, kwa mfano muundo, mtindo, wahusika, matumizi ya lugha. Vile vile upande wa maudhui kama vile ujumbe, migogoro, falsafa, mitazamo, msimamo. Hivi vipengele vikibainishwa vizuri na mhakiki vinakuwa vinaeleweka vizuri katika kazi ya fasihi, kumrahisishia hadhira au mwanajamii kufuatilia kwa kina vipengele hivyo kuweza kueleweka kwa kazi nzima ya fasihi. Kwa hiyo hili swali liko wazi, ni jepesi na naamini linajionesha kuwa kwa kuwa tumeshalijadili au vipengele vyake tumevijadili katika kipindi hiki cha Darasa Online, naamini ukilifanya hata katika mazoezi yako ya kawaida haitakusumbua tena. Tuingie kwenye swali la pili. Tunalo swali la pili ambalo linaonesha wazi kutumia maneno haya. Msanii wa kazi ya fasihi ni mwanzo na mwisho wa kazi yake kabla ya kuifikisha kazi yake kwa hadhira. Onesha hoja mbili za wanaokubali na hoja mbili za wanaopinga kauli hii. Utaona kwamba azma ya swali hili ni kuelezea jinsi ambavyo kuna pande mbili za watu au wataalamu wanaohusika katika kuelezea nafasi ya msanii na swala lake la uhakiki. Kwa hiyo ingawa hapa msanii ametajwa bila kuhusika katika swala zima la uhakiki, lakini swali hili linaionyesha azma ya kufikia dhana ya uhakiki. Kwa kuwa angalia, linasema onesha hoja mbili za wanaokubali, ni wale ambao wanasema msanii anatosha, na hoja mbili za wanaopinga ni wale ambao wanasema msanii hatoshi, bali mhakiki lazima aingie kati. Tunaweza kusema swali hili linafanana kidogo na lile ambalo linataja kwamba mhakiki hafai na upande mmoja, alafu upande wa pili mhakiki anafaa. Lakini kwa kujibu swali hili, anza mwanzo kueleza msanii wa kazi ya fasihi ni nani kwa maneno machache, kisha eleza katika utangulizi wako pia kwamba ipo mitazamo mingi, lakini mitazamo mikuu miwili inaonyesha kuwa msanii hahitaji mtu mwingine katika kuhakiki kazi yake. Huo ni mtazamo wa kwanza. Na upande wa pili, mtazamo wa pili unasema msanii anahitaji mtu wa pili, yaani mhakiki, kufanya kazi ya kuhakiki kazi yake. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo utavidokeza katika utangulizi wako. Ukimaliza tu hapo, unaingia kwenye kiini. Kwa kutii swali, angalia jinsi ambavyo limeonyesha moja kwa moja. Onesha hoja mbili za wanaokubali na hoja mbili za wanaopinga kauli hii. Kwa hiyo hoja mbili za watu wanaokubali ni kwamba wapo wanaokubali kwamba msanii ni mwanzo na mwisho kwa kuwa na yeye ni mhakiki. Na ni kweli ukisema hivyo kuna haja ya kuikubali hoja hiyo kwamba msanii wa kazi ya fasihi ni mwanzo na mwisho kwa kuwa na yeye pia ni mhakiki. Lakini pia hoja ya pili ya upande huo huo ni kwamba msanii hujiridhisha kwa kiwango cha juu, na ndivyo anavyotakiwa kuwa, ajiridhishe kwa kiwango cha juu cha kufanikisha kazi yake kwa hadhira, ndipo aiwasilishe kwa hadhira. Kwa hiyo yeye ni mwanzo na mwisho.
Kwa mtu anayekubaliana na kauli hiyo, ni wazi kwamba anaweza akakubali kweli kwamba msanii ni mwanzo na mwisho wa kazi yake kabla haijamfikia hadhira, kwa kuwa ni lazima ajiridhishe kwa kiwango cha juu, na kama haijafikia kiwango hicho, yeye msanii ana uwezo wa kuirekebisha kabla hata haijapelekwa kwa hadhira. Kwa upande wa pili, tumeambiwa pia tueleze hoja mbili. Hapa tunazungumzia mapungufu ya kuikubali hoja ya kwanza, ambayo kimsingi utaona kwamba si kweli na haitoshi kusema kuwa msanii wa kazi ya fasihi ni mwanzo na mwisho, kwa kuwa wapo watu wengine muhimu ambao wanahitajika kusimama au kusimamia au kupitia kazi hiyo ya fasihi. Mathalani, mhakiki. Kwa hiyo mhakiki ana azma ya kupitia kazi ya msanii huyo huyo au mwingine yeyote na kuitolea tathmini, yani ubora na udhaifu, ili msanii huyo aweze kujirekebisha na pia ujumbe unaopaswa kufika kwa hadhira husika uweze kufika kikamilifu. Kwa hiyo hiyo ndio hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili ni kwamba mhakiki wa kazi ya fasihi anayo dhima mahususi ya kuielekeza jamii jinsi ambavyo msanii ameweza kufanikiwa kueleza masuala mbalimbali ya kazi yake ya fasihi. Kwa hiyo yeye mhakiki anaonesha kuwa ni muhimu katika kumsahihisha, kumsaidia msanii aweze kufikisha ujumbe kupitia vipengele mbalimbali ambavyo atakuwa amevibainisha katika kazi yake. Lakini hoja hii ya pili ya upande wa pili, au tuseme mtazamo huu wa pili wa kauli ya pili, una maelezo yanayoweza kutolewa kwa maelezo ya ziada ya kuhusisha zile dhima ambazo tumeshazijadili hapo punde au hivi punde, kwa kuwa tunaoneshwa kuwa kazi ya mhakiki baada ya msanii kumaliza kazi yake inaonesha kuwa ni azma muhimu sana au ni kazi muhimu sana. Kwa hiyo katika hitimisho, mimi nitakuelekeza moja kwa moja, ni vizuri uende kwenye nafasi ya kuikubali dhana ya kuwa ni vizuri ieleweke kuwa msanii wa kazi ya fasihi ni mwanzo na mwisho ikiwa hakuna mhakiki, lakini mhakiki anahitajika, ni muhimu kuwepo katika jamii kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo hiyo ya fasihi ili iwe bora zaidi. Kwa hiyo bado tunamhitaji mhakiki baada hata ya msanii kuwepo katika kazi yake na kuikamilisha. Hivi ndivyo tunavyoweza kuelekeza majibu ya kwa muhtasari katika kujibu maswali yetu. Lakini naamini kwamba haya si maswali pekee, unayo wewe maswali mengine, na kupitia namba za simu zilizopo katika runinga yako unaweza pia ukatumia fursa hiyo kuuliza maswali, na kipindi hiki kwa jinsi kilivyo kitakujibu, yani utajibiwa maswali yako vizuri kabisa, hususan kwa njia inayowezekana, ili tatizo lako la changamoto za kujibu maswali kama haya liwe limekwisha kupitia kipindi hiki cha Darasa Mtandao. Mimi naamini kwamba kipindi hiki ni mwanzo na mwendelezo wa vipindi vingine vingi vijavyo ambavyo utapata fursa ya kujifunza zaidi. Na nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kukushukuru kwa kushiriki vizuri katika kipindi hiki, hususan wewe ukiwa mwanafunzi, endelea kufanya mazoezi zaidi kuhusiana na mada hii ili uweze kupata maarifa na weledi au maarifa na ujuzi wa hali ya juu katika kuyajibu maswali haya. Karibu sana, asante kwa kushiriki vizuri.